Kumbe we ni musaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, eti kisa wewe mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe ni ya kufa na kuzikana.
Usiniguse. Sawa? Usiniletee nuksi hapa dukani.
Lakini Lameck, mbona unanifanyia hivi? Kwani Lameck, hebu sikia nikwambie.
Eh.
Kwani mimi mnaniona na kasoro gani kwani?
Sikiliza, hamna chakazo.
Ehe.
Mimi mke wangu niliye naye ni kifaa kuliko wewe mwenyewe bwana.
Elawa. Kumbuka hata mke wako anakusaliti.
Unasikia? Ah, wewe unajuaje kwamba ananisaliti mke wangu?
Alafu sikia nikwambie Lameck.
Eh. Eh.
Usichanganywe na ule weupe.
Eh.
Weupe unanunuliwa hadi dukani. Je, kama ni vipodozi mke wako anatumia tu vinakuzungua.
Sikiliza. Sikiliza. Huo ni wa dukani, usio ni wa dukani. Na hebu kwanza ondoka.
Lakini na wewe.
Ah, hebu tulia. Sikiliza. Hebu ondoka kwanza. Ondoka.
Lakini Lameck, usinifanyie hivyo jamani.
Hebu ondoka. Ah, hebu ondoka. Moja. Timka.
Basi nifikirie.
Haya, ondoka. Sepa. Bwana ondoka. Oh, bwana unataka kuniletea nuksi dukani kwangu hapa? Nimekuja nakuta mfanyakazi wangu hayupo. Sijui mmeenda kwenye mipira huko. Vipi? Ah, huyo naye kaja na mnanichanganya. Bwana mnanivuruga kichwa. Eh? Ah. Alafu huyu ukashazoea. Hii mara pili. Hii mara pili. Yaani watu washazoea wanasalitiana kila muda. Usaliti, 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 usaliti umezidi sasa hivi. Eh? Nani alimwambia kwamba mimi ni mzee wa kusaliti? Tena yule binti yule anaonekana ni muuni sana yule. Inakuweje analeta mambo ya hivi? Kwanza naona nataka kuniletea nuksi kabisa dukani kwangu hapa. Hebu ngoja nimsubirie kwanza huyu. Ah! Mbavu zake. Unanijua vizuri kweli huyu. Mbona vipi ndugu yangu na wewe baba? Shari. Ndugu yangu vipi, mbona unataka kunifelisha lakini ulikuwa wapi ndugu yangu?
Nilienda kwenye mpira wa Simba na Yanga.
Eh. Ah!
Nimetoka kwenye mpira wa Simba na Yanga.
Sasa ndugu yangu wewe unaacha duka la isee unaenda kwenye mipira hiyo.
Nilienda kwenye Simba na Yanga.
Ng'wene ya kushika mholo kwene ni mtu au akili yake akiiacha ya mitaani kule, si atakwenda kukaa vizuri? Akifuata mambo ya mitaani tutapoteza,
Sila atafika kule anakokwenda salama.
na tunaombea hivyo.
Kaa kwenye Sila fika salama mwanetu, kafanya kazi vizuri, kaache usela. Utakuwa unatukumbuka sisi wazee wako. Haya.
Naona sisi miaka imeshaenda, kwa hiyo wewe kule uliko na ukumbuke ulikotoka kule nyuma. Sisi ni wazee tumekwisha, na hali yetu tunategemea ninyi vijana. Ukipata utukumbuke lolote lile, maana hapa sisi mategemeo yetu ni kwa ninyi watoto. Kwa hiyo wewe tunakutegemea sana, ila tunakuombea kule uendeko ukapate maendeleo mazuri kama jinsi sisi tulivyokuwaka, ijapokuwa mazingira yetu yalikuwa magumu, basi na sisi tulikuwa tunategemea kule nyuma.
Ufike salama.
Tunakuombea usafiri salama.
Bwana sikiliza nikwambie ndugu yangu. Usi unaacha bwana biashara hii unaenda bwana kwenye nani huko sijui kwenye mipira bwana.
Haina shida.
Usi unaenda kwa bwana kwenye mipira hiyo bwana sijui ya Simba na Yanga sijui nini. Hebu samiri biashara bwana. Wewe mipira nini ndugu yangu bwana na wewe? Eh? Nimefika hapa kuna kabinti kamekuja hapa kana nichanganya changanya hapo sio vurugu hapo.
Leo leo hii.
Sasa hivi yani hapo yani kametoka au umefika? Kama ni vuruga kichwa paka sielewi kabisa, naona kama vile akili ipo huku.
Gari kwa anasemaje? Shida
Yaani hapa na mudi, yani na mudi imeisha kabisa ndugu yangu.
Kuhusu yule demu.
Hey, si unajua bwana mimi sinago mambo ya kijinga ndugu yangu. Bwana ngoja mimi niseme.
Nakuaminia.
Eh.
Nakuaminia.
Bwana baadaye basi.
Haina shida.
Eh, hapo.
Eh.
Sawa, mimi wazazi wangu nimewasikiliza na nimewaelewa. Safari yangu hii naianza, niko naelekea Dar kwa kaka yangu huko, na imani kitachopatikana chochote mimi nitawajali. Usela nimeshaacha, uhuni ule wa kuvuta bangi nimeacha, sasa hivi nimeshatulia. Kwa hiyo nawahakikisha kitu chochote nitachokipata kama wazazi wangu, mimi nitawakumbuka inshallah. Kwa hiyo maombi yenu ndio kitu ambacho kitanilinda mimi nitapokuwa kule mjini, kwa sababu sijawahi kwenda mjini hata mara moja. Na mimi ndo kijana wenu ambao nipo hapa hapa Nyamalimbe. Na ni kijana ambao ni mimi hapa ndo wa mwisho kama mnavyoona wazazi wangu. Kwa hiyo mniombee tu nifike salama, kitachopatikana mimi nitawajali. Sasa mama, unisindikizepo sasa mwanao.
Sawa.
Mwanangu, safiri salama, utatukuta.
Salama. Haya.
Tunaomba Mungu akujalie.
Sawa kabisa wazazi wangu.
Asante.
Mimi naona nianze safari. Mniombee tu wazazi wangu.
Asante.
Nikafanya kazi yenye matumaini.
Ndio.
Nitawakumbuka sana wala msijali.
Sawa.
Kwa sababu mnaiona hali ya Nyamalimbe sasa hivi ni hali ngumu sana.
Mungu. Sawa.
Sawa.
Tunajaribu kujishughulisha na shughuli za madini lakini bado inakuwa ni changamoto. Mimi nikienda huko Dar es Salaam nitawakumbuka wazazi wangu.
Sawa.
Haya.
Haya baba.
Asante.
Sijawahi kutokea hata siku moja mimi mwanangu, yani hapa nikacha huu ni mwanangu mimi, yani kwa nazingua nini pale. Sija wakamind pale bi mkubwa nini, sinaelewa tena mwanangu, maheshima kaya hapo malana shaga kaga mwanangu, kinyama ni mwingi mwanangu. Kwa hiyo naweka heshima tu mwanangu, kwenda kukutana mwanangu na wauni kama wote mwanangu, mwenyewe kichwa kishajaga madudu mwanangu, kule mwanangu naenda kujimix mwanangu, au sio mwanangu? Ah, kuna mambo mengi mwanangu.
Watu kwetu wanakesha baa, usiku ndege watu wanapaa, we kwako vita kwetu furaha, wazee wa ndore ho.
Halo blaza. Nishatimba kwenye hili jiji hapa blaza, yani kitambo sana nishatimba mdogo wako hapa yani. Niko pembezoni na stand hapa.
Sasa kaa hapo hapo nakuja, sawa eh? Sasa hivi nafika hapo. Si uko hapo hapo stand lakini? Hapo haina noma, nakuja, sawa mdogo wangu eh?
Unaelewa tena uhuni ni mwingi hapa, sija kafanyiziwa alafu mwenyewe tu ni muuni madudu kama yote kichwani. Fanya maelekezo chapu na haraka nini yani. Okay poa.
Haya.
Hapa naona kuna watu wanakuja, kuna mtu mmoja anakuja hapa ana shida, nimeshamuona muda mrefu. Hapa amefika, anachokitaka atakipata. Nimeshamuona. Hapa naona kuna kijana anakuja na matatizo makubwa mno, anaandamwa na maaskari, anauza bangi, ila kazi yake hiyo ndio inayomfanya ale, inayomweka mjini. Lakini sasa naona kuna maaskari wanamwandama mno.
Karibu. Hili ndio jiji.
Kweli kaka.
Hapa tumeshafika, yani hapa nyumbani ni pale tu, sio mbali.
Ndio.
Sio mbali, tunatembea tu kwa mguu hapo. Hapa bodaboda alipotufikisha nyumbani ni hapo tu, tumeshafika nyumba ile.
Yaani mwanao nimefika kitambo yani nimekawia hapa napiga simu nini afu wauni wananicholea tu wananicholesha.
Kwa hiyo
Mind nini alafu chizi nini. Da, sema nini kwa kumefika vibe kama ni lote yani.
Ndio.
Fike nikacheki hilo limjengo, nasikia na limjengo la maana hapa town hapo nini.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Lakini mdogo wangu, mbona kama vile umeshabadilika sana? Mbona huko katika hali hii?
Blaza hapa mazingira yanachanganya, sinaelewa hapa ya Nyamalimbe. Pale Nyamalimbe mwanangu dolo kama lote, yani uhuni ni mwingi, yani bila kusurvive hivi mwanangu hujawahi kutoboa. Kwa hiyo mimi ninavyoona ndio hivyo. Sema nini wewe ulisoma ni shule mwanangu hapo nini?
Mwanangu tushaga changanyikiwa madudu ni kama yote. Kwa sababu hapa nilinde mwanao, nipambanie mimi mwanao mwanangu na mimi nitoboe niwe kama wewe.
Sasa utatoboeje huko katika hali hii? Yaani wewe uko katika hali hii, wewe unasema maisha, sijui unataka upate kazi, sijui nini ufanikiwe. Hebu hii hali kwa sababu umefika hapa kwangu, nafikiri itabadilika. Sasa wewe umetoka kijijini huko hivi katika hali hii ninavyokuona mimi hivi.
Sasa blaza umetuacha tukiwa wadogo.
Mvuta bangi, sijui ni mvuta bangi, sijui ni muuni, sijui ni nini.
Kusemea bangi unakosea sasa. Kusemea bangi unakosea.
Sasa kama umefika hapa huko katika hali hii na ndio umefika kwenye hili jiji ndugu yangu, wewe utakuweje?
Blaza unakosea kusemea swala la bangi. Sasa swala la bangi kusemea swala la bangi unakosea.
Utachanganyikiwa kabisa.
Sasa mimi mwenyewe mwanao sivuti bangi. Ndugu wako mimi nimekuja hapa town, wewe cha kufanya nipambanie nitoboe na mimi niwe kama wewe.
Kweli. Kwa hiyo uvute bangi, uvute bangi.
Sivuti bangi.
Tuachane na yote, twende kwanza nyumbani.
Basi wewe twende unioneshe huo mjengo wako blaza. Unaelewa? Oh, mjengo ni wako.
Hapa ndo nyumbani.
Yani sijawahi kutoka, yani hapa mimi mwenyewe mwanangu hapa ndo nafia hapa mwanangu blaza. Yani hapa ndio nipambanie.
Au sio? Hapa ndo umeshafika, hapa ndo nyumbani, yani ni nyumbani hapa ndo.
Shemeji yupo wapi sasa?
Ndo umeshafika.
Au unaishi ki
Hayupo, nafikiri ngoja tumgongee atakuja. Mke wangu. Mgeni wetu huyu hapa kashafika.
Ndio huyo mdogo wako?
Huyu ndio mdogo wangu huyu kashafika.
Mbona anaonekana msela hivi?
Ndio hivyo.
Amweza kweli?
Tutamweza hivyo hivyo tu mke wangu, mdogo mdogo. Nafikiri kashafika, labda atabadilika.
Sidhani mume wangu. Labda tutamuona tabia yake ilivyo sasa.
Labda atabadilika tu. Nafikiri mke wangu huyu kwa sababu ameshafika atabadilika.
Haya mimi yangu
Yaani usihofu kabisa.
Oh, mbona siwamanyi? Nishafika kitambo amkaribisha hapo tumboni mimi nataka. Nimeshakaa tumekaa getini tumebumbwa hapa kiaina sieleweki kinachoendelea. Mmeshakaa kunidiscuss mara muuni mara nini havieleweki. Oa, nazingua.
mume wangu, mbona anaingia kama kwake?
Yaani mke wangu, kwa hali hii mdogo wangu huyu hapa nafikiri tutakuwa tumeyakanyaga.
Yaani anaingia kama kwake.
Wewe huku na yaani kwa hapa.
Bora ungeleta mfanyakazi.
Yaani hapa tumeyakanyaga.